Na namkaribisha hapa mrembo ambaye yuko single na yeye yuko tayari kupata mpenzi wake, soulmate wake. Karibu bidada. Big Bongo bana ina watu. Karibu, mambo.
Poa.
Majina yako, umri wako na sehemu unayotoka?
Naitwa Golden, natoka Masaki na miaka 20.
Okay, una miaka 20. Unafanya shughuli gani wewe?
Mimi ni role model na ni salonist.
Okay, mbali na hivyo kitu gani huwa unapenda kufanya yani personal?
Kucheck movie.
Movie za aina gani naweza nikajua?
Drama.
Okay. Unapenda kuwa na mwanaume aina gani?
Mwanaume mweupe, mrefu, mpambanaji, anajua thamani ya mwanamke basi.
Mweupe, mrefu, mpambanaji na anayejua thamani mwanamke.
Mrefu, mpambanaji, anajua thamani ya mwanamke.
Okay. Taratibu mimi nadhani umeshafuatilia kidogo hiki kipindi.
Ndio.
Kwa mtu akipasua puto unaelewa ni kwa hajaridhika maybe na maelezo, something else. Na kama amehold puto kakuelewa.
Ndio.
Sasa hawa vijana wetu hapa, our gentlemen, my handsome boy wetu wametupasulia maputo. Naomba tuje tuwaulize kwa nini wamepasua puto. Mambo?
Poa, mambo?
Poa, mzima.
Safi, niko poa.
Majina, umri na sehemu unayotoka.
Kwa majina naitwa Raji Mohamed Ngilini, natokea Temeke na miaka 27.
Unafanya shughuli gani?
Kazi yangu ni mwigizaji wa filamu Tanzania.
Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto, nimeona kabisa kwanza hapa tumepigwa. Unajua unaweza ukauziwa mbuzi kwenye gunia. Mwanamke amekuja sehemu kama hii kutafuta chumba, alafu anakuja tayari amejibadilisha sura. So unaweza ukachukua mwanamke ukatoka nje ukajikuta ameshakutoroka tayari. Unamtafuta umuone baada ya kubadilika hayo aliyojiweka usoni kwake. Kwa hiyo kwangu mimi hapana, siwezi kumzungumzia chochote kwa sababu simjui yeye jinsi alivyo kwenye uhalisia wake.
Do you have any comment?
Samahani, sijacheka kwa kukudharau, but umesema kuna vitu nimejibadilika ambapo wewe mwenyewe binafsi unaweza ukatoka nje ukanisahau nikivitoa.
Yeah.
Kwa mfano kipi labda?
Umejipodoa sana usoni, nisiwe muongo.
Oh my God. Okay.
Ya piko zimezidi.
Thank you. Sina comment naye. Ukiniangalia mimi na madam hapa. Nani amejipodoa?
Kwa upande wako najiona umejipodoa kwa sababu nikiangalia usoni na mwili wako vitu viwili tofauti.
Okay, thank you.
Yeah.
Sina cha kusema zaidi. Ila kidogo wewe sio type yangu.
Asante.
Samahani kwa hilo.
Okay, we are going here. Madam, come here, come here. Mambo?
Poa, mi mzima.
Mzima. Majina yako, I mean, unakotokea na umri.
Naitwa Lukman, natokea Tabata na miaka 26.
Unafanya kazi gani?
Mimi mfanya biashara, natengeneza picha mbao.
Picha mbao.
Yeah.
Unajua picha mbao ni nini?
Ndio.
Okay. Kwa nini umepasua puto?
Sifa alizotaja mi sina. Kasema nataka mrefu, mi mfupi. Alafu pia akasema nataka mweupe. Sisi hapa ni Watanzania halisi.
Ukimaanisha nini?
Sisi black yani.
Kwa Tanzania kuna watu weupe?
Hao wako cream hao.
Wewe muongo wewe.
Tanzania hata ukiangalia national flag pale utakuta kuna black, hamna white pale.
Black wao unafeel na weusi ule ambao unaonekana katika bendera?
Kachukua bendera ika unaona pacha pea.
Kwa ilami hiyo. Hamna shida. Kuna comment yote kwako?
Comment yangu kwamba nashukuru amenielewa kwa kiasi kikubwa sana.
Asante.
Asante.
Okay. Hapa, okay. Mambo?
Safi kabisa.
Uko poa?
Yeah, I'm good.
Mzima.
Kabisa kabisa.
Fiti fiti.
Noma sana.
Una sweti?
Noma sana. Kipengele kizito hiki unajua eh?
Yes, I know. Majina yako tafadhali, umri pamoja na sehemu ambayo unatoka.
Kwa majina naitwa Abbas Fentu na umri wa miaka 28, mkazi wa Tabata.
Okay, unafanya issue gani basi?
Mimi ni mfanya biashara tu. Yeah.
Okay. Basi kwa nini umepasua puto?
Mimi naamini kwamba ndege wafananao siku zote huruka pamoja, unajua. Alafu kila mwanadamu ana vigezo vyake. Ameshasema tayari, kamaliza, unajua. Alafu mawazo ya mtu tukubali uheshimu.
Amesema anataka mwanaume mrefu, mweupe. Mimi siwezi kubadilisha ukweli. Hata dunia ibadilike mara ngapi, sitobaki kuwa mweupe wala sitakuwa mrefu. Kwa hiyo automatic tayari system yetu tayari ishaituweka mbali mimi na yeye.
Okay, na unapenda mwanamke wa aina gani?
Mimi binafsi napenda mwanamke mwembamba hivi, mrefu, yani nimwangalie hivi kidogo. Yeah, unajua. Kwa hiyo mwanamke nampenda mimi. Alafu awe mweupe mweupe, unajua hizi rangi kidogo inabidi tuchanganye, kitakuwa jambo zuri pia unajua. Tukisema zote giza giza, unaweza tukapata unajua.
Lami.
Mbona lami? Tutoke hapa, huna comment yoyote?
Hapana, namshukuru pia. Napenda.
Okay. Here we are. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima, kwema.
Kwema kabisa.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Sawa, naitwa Boniface Dennis, natoka Chanika, umri wangu nina miaka 24.
Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua kwa sababu sio kwamba labda ni mbaya. Na kitu nilichokipenda kwake, anajiamini, ana macho mazuri, alafu yupo natural. Yaani ana rangi ambayo ni asilia. Yani kama Mwafrika. Lakini sasa kuna kigezo ambacho kidogo ambacho kimenisababisha sana nipasue.
Kipi hicho? Tuambie sisi tujue.
Ni mwembamba sana.
Okay.
Ya, ni kidogo kama hapo alipo hapo kidogo angeongezeka, ingekuwa sawa, kwa sababu hivi vingine vyote kikweli amekizi, rangi, macho, ni yani yuko vizuri.
Do you have any comments?
Naweza nikala nikanenepa vipi? Kuna dawa za kuongeza unene siku hizi.
Lakini career yako umesema kwamba ni nani? Ni modo eh? Modo. Sasa ukila ukanenepa kwa ajili yangu mimi, vipi kuhusu career yako?
Ni mapenzi. Hiyo ni kazi. Tuachana nayo.
Utachanganya kazi na mapenzi?
Nitaachana nayo. Nimekwambia nitaachana na kazi then nitafocus.
Yaani mwanamke akipenda huwa akapenda kweli na yuko tayari kuacha kila kitu ambacho wewe hukipendi. Are you ready for that?
Kiukweli kama atabadilika atakuwa tofauti kidogo, yani maana kigezo kimoja tu ambacho amepeleza, akiongezeka kidogo hapo na aka maintain kuwa vile, mimi sina shida.
What do you say?
Nashukuru nilikuwa na mchallenge tu, lakini katika vitu nilivyovihitaji mwanaume wangu awe navyo, yeye hana. Nahitaji mwanaume mweupe, uweupe wake wa size. Mimi nahitaji mweupe.
Mweupe pe.
Nitembea tuweke watu tamaki.
Ah, ah.
Anapenda attention za watu kwangu.
Okay.
Hivyo tu, ila nashukuru pia.
Mi sina comment. Tuje hapa. Nadhani maamuzi yako yako sahihi na hujavunjika sana moyo kwamba umekosa mpenzi, hujajisikia vibaya.
Kabisa. Nitakuja tena raundi ijayo. Kwa kuwa hajaniridhisha na mimi ndo nimeamua kuwaacha.
Okay.
Sasa ni kama wameamua wao.
Okay. Next time na kukaribisha katika kipindi chetu hiki cha Pop the Balloon katika TV yako hii hii ya online BigBongoTV. I hope utafuatilia vipindi ukiwa tayari kuja, you're welcome.
Asante.
Okay.
Nashukuru.
Have a good time. Thank you. Aya.